Uvira, mojawapo wa jiji za tarafa la Uvira jimboni Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama maeneo mengine nchini humo, utajiri ni mwingi na watu wengi hujiingiza katika kazi tofauti kwa kuweza kukizi mahitaji ya familia zao siku baada ya siku. Mjini Uvira, kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, kuna mojawapo wa ziwa kubwa linalohesabika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika bara la Afrika pia ulimwenguni. Ziwa Tanganyika ni ziwa ambalo linahesabilika kwa idadi ya samaki waliomo ndani yake, huwa inarahisisha wakati fulani maisha kwa raia wanaoishi katika jiji la Uvira. Kama jinsi tunashuhudia kwa wakati huu, hapa ni mjini Uvira kwenye kata la Kalundu ambako mchana kati wavuvi waendesha kazi ya kuvua samaki mchana kati, huku watu wengi wanajikusanya katika hali ya kushuhudia kazi hizo jinsi gani zinavyokuwa zikiendeshwa, na wengine wachuuzi hujikusanya katika maeneo hayo katika hali ya kuja kujichukulia biashara na kupeleka sokoni angalau kuuza ili kwamba waweze kukizi mahitaji yao. Hawa hapa ni wavuvi waliomo katika ziwa Tanganyika na mitumbwi yao na makia ili kwamba waweze kuwavua samaki mchana kati. Na hapa mjini Uvira kazi hizi zafahamika kwa jina maarufu mdao. Hawa hapa ni watoto ambao wakati huu wa likizo za shule kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, kazi nyingi haziendeshwi, ikiwemo vile vile watoto kwenda shuleni hakuna. Kwa hiyo watoto wengi wanajikusanya katika maeneo hayo kwenda kushuhudia kazi hizi za uroaji wa mdao gisi waga zinaendeshwa. Hawa hapa ni kina mama wachuuzi.
Kwa chunga mdao. Ah, ndio kazi ya kulea watoto hiyo. Njo ya bei chini juu ya magharibi. Hiyo hiyo siku ngolwa ngolwa ama kama upate haupendi kuusha ngolwa batakufaidisha hapo hapo, nakula kama ni 2000 kama ni 3000 nakula hiyo hiyo. Yuko vinafika na ruombo naingia. Kisha kwa ni kurangwa mubaya. Bei iko mingi.
Bei kwa mingi,
Nikirangwa kubea mzuri niko napata rasio yangu ya mboga, napata na 2000 francs kuuza kikosi cha
Kama niko nakia mwi kazi tu ya kuona maisha ya leo ni batu kusaidiana. Maisha ya leo haiko ya kusema sema uchunge bwana kuletee sashe, hapana. Ndio maana tunakia mwika. Bale wanamke naanza bambia sasa vile benzangu wanamke bebiko na watoto. Bakuye bake bangalie gisi maisha gisi gani ya kupiganisha. Juu ile sana kuya hapa pangala tapata demile na fungu yake ya mboga. Na ile siku watoto wanakuya.
huku wavuvi upande wao wanaendelea kutupa makia zao katika ziwa Tanganyika. Ni kama mtego ambao wanauweka katika hali ya kuwateka samaki wengi mchana kati mjini Uvira.
Zinaendelea. Baada ya kutupa makia, baada ya dakika kama 30, ni wakati tena wa kuweza kukokota makia hiyo ili angalau kutizama kama tayari samaki wameweza kuingia ndani yake ili kwamba waweze kuwavua. Vijana hawa wanne tayari wameweza kukokota makia yao na kuja kushuhudia ndani yake kuna samaki wengi aina ya kahuzu ambao wameanza kumiminwa katika mtumbwi kama ifuatavyo. Watu waendelea kusubiri mchangani. Mvuvi yoyote ambaye riski yake itakuwa imempelekea kuwapata samaki wengi. Mfano wa watu ambao wanahitaji kuchukua samaki hawa, vijana huwaga wanajibakiza mle ndani ya bahari, na mmoja wao anajielekeza kwenye mchanga kwenda kuchukua ndoo na vyombo vingine ambavyo kupakizia samaki wasiweze kuvamiwa na watu wengi ambao wameweza kujiripoti maeneo hayo, wote wakihitaji samaki.
Huku vijana wengine ambao wapo katika kutafuta riski kila mara huwaga wanajaribu kuwafata huko ndani ya bahari ili kwamba angalau na wenyewe wajipatia riski dogo kwa riski ambayo ndugu zao wameweza kuipata, lakini jitihada hizo wakati mwingi huwaga zinagonga mwamba. Hiyo hapo tayari ni beseni moja ya samaki aina kahuzu ambao wamevuliwa namna hiyo na vijana hawa, na huku bado upakizwaji wa samaki wengine waendelea. Ni jumla ya beseni 2.5 ambao vijana hawa wamefaulu kuwapata katika muda kama wa dakika 30 ama 45 ambazo wameweza kuzitumia kwa kutupa makia yao katika ziwa Tanganyika na wakisubiri na kuweza kuwavua samaki hao. Huku wavuvi wengine waendelea na jitihada zao za kuweza angalau na wenyewe kutafuta riski ili kwamba waweze kujipatia kitu fulani. Samaki hawa wafikapo tu mchangani, ni watu wengi ambao waga wanajikusanya katika hali ya kugombania biashara ambavyo wote bado walikuwa wakivisubiria. Ingawa kwamba ziwa Tanganyika ni mojawapo wa ziwa ambazo zinaonekana kuwa na idadi ya samaki wengi, lakini sio kwa kila mvuvi ambaye huwaga anaendesha kazi kama na hizi na aweze kuipata riski. Kuna wengine ambao huwaga wanatupa makia Lakini wanapoiondoa katika ziwa huambulia patupu, huku vijana wenye nguvu zao huzitumia katika hali ya kukokota mitumbwi ambayo huwa inaendesha kazi hiyo ya uvuaji wa samaki mchana kati mjini Uvira, kwa lugha ya nyumbani wanaita mdao.